Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I take this opportunity
Nachukua fursa hii
to give thanks to the Lord,
kumpatia Bwana shukrani,
being the fifth day of the month of July.
ikiwa ni siku ambayo ni ya 5 ya mwezi huu ambao ni wa 7.
God has given me once again a wonderful opportunity
Basi Bwana amempatia fursa nyingine ya ajabu
to be in his presence
ya kuweza kuwa katika uwepo wake
and also to be in the presence of God's people.
na pia kuwa katika uwepo wa watu wake Mungu.
And so I do not take it for granted
Kwa hivyo sichukulii ni jambo la kawaida,
because I know it is a miracle
kwa sababu ninajua ni miujiza
for me to stand before you, people of God.
kwa mimi kusimama mbele zenu watu wa Mungu.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
Amen.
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 And so in the book of 1 Samuel,
Na kwa hiyo katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
after Hannah fulfilling the vow
basi baada ya Hana kutimiza ile nadhiri
that the child you give it to me,
ya kwamba ule mtoto uliyenipatia mimi, mwana wa kiume,
a male child, I will render this child back to you, O Lord.
nitamrudisha kwako e Bwana.
I'll give this child back to your house.
Basi nitamrudisha huyu mtoto katika nyumba yako.
And so in the book of Samuel,
Na kwa hiyo katika kitabu hicho cha Samueli
chapter 3,
mlango ule wa 3,
now Samuel is a small boy.
sasa Samueli ni kijana mdogo.
And the Bible says that he ministered before the Lord,
Na basi maandiko yanasema ya kwamba alihudumu mbele zake Bwana.
or he ministered to the Lord before Eli.
Basi alihudumu mbele zake Eli mtumishi wa Mungu,
Meaning that he served.
kumaanisha ya kwamba alitumika, alimtumikia Bwana
He served the Lord under the priest who was called Eli.
chini ya mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Eli.
And so in that time,
Na kwa hiyo katika wakati ule
the Bible says that the word of God was rare and it was precious.
Basi maandiko yanasema kwamba neno la Mungu lilikuwa adimu na lilikuwa la dhamana sana.
There was no widespread of his revelation.
Hakukuwa na neno ambalo lilikuwa limejaa ufunuo.
But I thank God today
Lakini namshukuru Bwana siku ya leo
because the word of God is everywhere.
kwa sababu neno la Bwana limejaa kila mahali.
Even you can download the Bible app in your phone.
Hata unaweza kuwa na neno hilo katika rununu yako.
So the word of God is everywhere.
Kwa hivyo neno la Mungu liko kila mahali.
But in those times, the word of God was rare and it was precious.
Lakini wakati ule neno la Bwana lilikuwa adimu na lilikuwa bado la dhamani.
And so the Bible continues and it says
Na basi Biblia inaendelea kusema
that the priest Samuel,
ya kwamba yule kuhani Samueli alikuwa mzee,
he became old and his eyes grew or waxed dim.
Basi yule mtumishi wa Mungu Eli macho yake yalianza kukosa nuru na yakawa ya kupofuka, na hangeweza kuona.
And he could not see. And so the Bible says that one day Samuel
Na basi Biblia inasema ya kwamba siku moja Samueli alikuwa analala.
was sleeping. The Bible says that he heard the voice.
Maandiko inasema ya kwamba alisikia sauti,
And that was God who was speaking to him.
na ilikuwa ni Mungu mwenyewe alikuwa ananena na Samueli.
And remember, he was a small boy.
Nakumbuka ya kwamba alikuwa bado ni kijana mdogo.
He knew God not.
Hakuwa amemfahamu Mungu vyema.
He did not know how God spoke.
Hakukuwa anaelewa jinsi Mungu alivyokuwa akinena.
But the Bible says that God spoke to Samuel.
Lakini maandiko inasema ya kwamba Mungu alinena naye Samueli,
And he called him Samuel.
na akamuita kwa jina Samueli.
And Samuel said, "Here I am."
Na yeye akaitikia akisema, mimi hapa.
And he arose and went quickly
Na basi akainuka kwa wepesi
to the priest who was called Eli.
akamwendea kuhani Eli,
And he said, "You have called me, here I am."
akamwambia kwamba Umeniita na mimi ndio mimi hapa.
But Eli said to the young boy,
Na basi yule Eli akamwambia kijana mdogo, sio mimi niliyekuita, rudi ukalale.
I have not called you. Go back and lie. And so that Samuel went back and he slept.
Na basi Samueli akarudi akalala kwa mara nyingine, na sauti nyingine ikamrudia
Another voice came and called the child, Samuel.
na ikamwita yule mtoto Samueli, na akaitika akasema, mimi hapa.
And he said, here I am. And he woke up and ran and went to the priest
Akainuka na akakimbia na akamwendea kuhani mara ya pili, akamwambia tena, umeniita?
the second time. And he said, you have called me. And he said, you have not called you.
Akamwambia, hapana, sijakuita wewe, rudi ukalale tena.
Go back and lie. And so the servant of God perceived
Na basi yule mtumishi wa Mungu akawa wa kutambua
that this calling is not an ordinary calling.
ya kwamba mwito huu si mwito ambao ni wa kawaida,
Because I am not the one who is calling this young boy.
kwa sababu sio mimi ninayemwita kijana huyu mdogo.
And the boy, when he was sleeping,
Na huyu kijana wakati alipokuwa analala,
at that time the voice came again.
na kwa mara ya tatu sauti ikamuita tena, Samueli.
Samuel! And Samuel said, here I am.
Na basi Samueli akasema, mimi hapa.
That time he went
Na ile mara akainuka akaenda kwa yule mtumishi wa Mungu Eli, na akamwambia, unaniita?
to Eli. And he said, you are calling me. And now he said to the young boy,
Na basi Eli akamwambia kijana mdogo Samueli,
because the servant of God had a spirit of discernment. Say the spirit of discernment.
the spirit of discernment.
And so he discerned that it is God who was calling the young boy.
Na basi akawa kutambua ya kwamba ni Mungu anayemwita yule kijana mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Our calling is unique.
Basi ule mwito wetu ni mwito ambao ni wa tofauti sana.
When God decides to call you,
Wakati Mungu ameamua kukuita wewe,
it does not matter your years.
basi haijalishi ile miaka yako,
He is able to call you even when you are young.
anaweza akakuita hata ukiwa mchanga namna hiyo,
And he begins to mentor you.
na basi anaanza kukutengeneza.
And so he told the young boy,
Na basi Eli akamwambia kijana mdogo Samueli,
when you hear that voice again,
wakati utakaposikia hiyo sauti mara nyingine,
do not only say, here I am,
usiseme tu mimi hapa,
but say this, O Lord,
lakini ukaseme e Bwana,
hear your servant listen.
na hapa mtumishi wako anakusikia.
And fourth time,
Na mara ya nne
God came and called Samuel again.
Mungu akarudi akamuita Samueli mara nyingine,
And he said, Samuel, Samuel.
na akamuita kwa majina Samueli, Samueli.
And Samuel obeyed
Na basi Samueli akatii.
the instruction that was given by the servant of God, Eli.
Akatii yale maagizo ambayo alikuwa amepewa na mtumishi wa Mungu Eli.
And he said, O Lord,
Na akasema, e Bwana,
hear your servant listen.
basi mtumishi wako yuko hapa anasikia.
Your servant is listening.
Hapa mtumishi wako anasikia.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And remember that Samuel did not know God.
Na ukumbuke kwamba Samueli alikuwa bado hajamjua Mungu.
He is in the house of God.
Ako tu katika nyumba ya Bwana,
He is serving God under the priest Eli.
anamtumikia Mungu chini ya mtumishi wake kuhani Eli.
But he did not know God.
Lakini hakuwa anamjua Mungu.
He did not acknowledge the voice of God.
Hakuwa anaitambua na kuifahamu sauti ya Mungu.
But when he said
Lakini wakati aliposema
that, Oh Lord, here I am, I am listening.
ya kwamba e Bwana, niko hapa ninasikia,
Your servant hears and he is listening.
na huyu mtumishi wako yuko hapa anasikia.
And so God began to use Samuel.
Na basi pale Mungu akaanza kumtumia Samueli.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord help us
Na basi Bwana tusaidie
that when God speaks to us
ya kwamba anaponena na sisi kupitia kwa neno lake,
through his word, may the Lord help us to acknowledge his voice
wacha Mungu atusaidie kuitambua ile sauti yake
and follow his instruction.
na kufata yale ambayo ni maagizo yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember when I was in school, in primary school,
Anakumbuka wakati alikuwa katika ile shule ya msingi,
in a certain primary school in Limuru.
shule ya aina fulani pale Limuru.
I remember that one time
Anakumbuka siku moja
there are white men who came,
kulikuwa wale watu ambao ni wazungu walikuja, wale ambao walikuwa ni wamishonari
missionaries. They came and began to spread the gospel.
walikuja na wakaanza kueneza Injili.
And in that time, I was a young boy.
Na wakati ule alikuwa bado ni kijana mdogo.
And after spreading the gospel,
Na baada ya kueneza Injili,
it was my first time to hear about Jesus
ilikuwa ni wakati wake wa kwanza wa kumsikia Yesu Kristo
in the year 80s.
kwa miaka ambayo ni ya 80.
It was my time to hear about salvation.
Ilikuwa ni wakati wake wa kusikia kuhusu wokovu.
I did not know God.
Hakukuwa anamjua Mungu.
And so I remember that the missionaries, they distributed Bibles.
Na basi anakumbuka wale wamishonari walipeana Biblia,
And I remember I was given a Bible.
na anakumbuka akipeaniwa Biblia.
And in that Bible was pictures inside.
Na katika hiyo Biblia kulikuwa na picha aina fulani.
When Jesus fed the 4,000 people.
Wakati Yesu aliwalisha wale watu 4,000,
When Jesus fed the 5,000 people.
wakati Yesu alikuwa analisha wale watu maelfu ambayo ni 5,000,
When Jesus raised Lazarus from the dead.
wakati Yesu alimfufua Lazaro kutoka wafu,
When Jesus was with his disciples or in a boat
wakati Yesu alikuwa na wale wanafunzi wake katika lile mashua, na basi kukawa na mawimbi.
and there was a storm, there was a picture of Jesus being crucified.
Kulikuwa na picha ya Yesu akiwa amesulubiwa,
And that Bible of mine helped me to read the Bible.
na basi ile Biblia ilimsaidia kusoma ile Biblia.
I read the Bible for myself.
Alijisomea Biblia yeye mwenyewe.
And so it is amazing that still there young boy in standard 4,
Na basi ni ya kushangaza, akiwa pale kijana mdogo darasa la 4,
I knew the Lord.
alimjua Bwana, alimjua Bwana
I knew the Lord through reading the Word of God.
kupitia kulisoma neno lake Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so it had been a long journey.
Na basi ikawa ni safari refu.
And when I finished my study,
Na basi alipomaliza yale masomo akawa wa kuokoka,
I got saved and I received Jesus in my life.
akampokea Kristo katika maisha yake.
And here I am.
Na siku ya leo yuko hapa.
This journey is not easy for me.
Hii safari sio rahisi kwake yeye.
It is a journey with a lot of challenges.
Ni safari ambayo imejaa changamoto mingi.
It is a journey with a lot of
Ni safari ambayo imejawa,
abasement. You are being abased every now and then.
unakuwa wa kutukanwa kila wakati,
Suppressed down now and then.
unakuwa wa kugandamizwa na kufinyiliwa kila mara.
But I thank the Lord because even when I'm going through the storms,
Lakini anamshukuru Mungu kwa sababu anapopitia katika hizo dhoruba na mawimbi,
the storms and the challenges does not make me weak,
zile dhoruba hazimfanyi kuwa mnyonge, lakini zinamfanya kuwa mtu mwenye nguvu.
but makes me strong. Hallelujah.
Haleluya.
So I thank the Lord because of the storms in life.
Basi anamshukuru Mungu kwa sababu ya hizo dhoruba katika maisha.
I thank the Lord because of the challenges in life,
Anamshukuru Mungu kwa sababu ya hizo changamoto katika maisha,
because they will always make me strong
kwa sababu kila mara zitazidi kumfanya kuwa mtu mwenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So when you are going through afflictions,
Kwa hivyo unapopitia mateso, wakati unapitia katika zile dhoruba,
when you are going through storms, it is a good test for you,
ni majaribio mazuri kwako wewe,
because God is making you strong and strong once again.
kwa sababu Mungu anakufanya kuwa mtu mwenye nguvu na mwenye nguvu zaidi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Say that I am strong.
Sema ya kwamba mimi ni mwenye nguvu, mimi si mnyonge,
I am not weak. I am strong because of what I go through.
mimi ni mwenye nguvu kwa kile ninachopitia, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. And so today I would like to share with you the word of God
Basi siku ya leo ningependa tukashiriki nanyi neno la Mungu.
in the book of Luke chapter 6 and verse 43 to 43 and verse 45.
Basi tungependa kulishiriki neno la Mungu Luka mlango wa 6 mstari 43 hadi 45.
And also we are going to read in the book of Matthew chapter 12 verse 33 to verse 35.
Na pia tutashiriki katika kitabu cha Mathayo 12:33 hadi 35.
You can, for a good tree does not bear Bad fruit.
Kwa sababu mti mzuri hauwezi ukazaa matunda mabaya,
Nor does a bad tree bear good fruit.
wala mti mbaya kuzaa matunda ambayo ni mazuri,
For every tree is known by its own fruit.
kwa sababu kila mti unajulikana na matunda yake.
For men do not gather figs from thorns,
Kwa sababu watu hawapati kupata tini kutoka kwa mchongoma,
nor do they gather grapes from a bramble bush.
na wala hawawezi wakapata zabibu kutoka zile ambazo ni
A good man out of the good treasure
miiba. Mtu mwema katika hazina iliyo njema,
of his heart bring forth good.
katika moyo wake huleta yale ambayo ni mazuri,
And an evil man out of the evil treasure of his heart bring forth evil.
na mtu mbaya katika hazina yake mbaya ya moyo wake hutoa yale ambayo ni mabaya.
For out of the abundance of the heart his mouth speaks.
Kwa maana katika wingi wa kile kimejaza moyo wake kinywa hunena.
You can go to the book of Matthew chapter 12,
Tunaweza tukaenda kitabu cha Mathayo mlango wa 12
verse 33 to 35.
mlango wa 33 mpaka 35.
In the book of Matthew chapter 12,
Mathayo 12
from verse 33 to verse 35, the Bible says, either make the tree good
Biblia inasema, fanya mti kuwa mwema
and its fruit good,
na matunda yake kuwa mazuri,
or else make the tree bad
ama kwa labda nyingine fanya mti mbaya na matunda yake yakawa mabaya.
and its fruit bad. For a tree is known by its fruits.
Kwa sababu mti hujulikana kwa matunda yake.
Verse 34.
Mstari wa 34.
Brood of vipers, uzao wa nyoka.
Uzao wa nyoka,
How can you, being evil,
nyinyi mkiwa wabaya namna hiyo, mkanene mambo mazuri,
speak good things? For out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
kwa maana kutokana na wingi wa moyo kinywa hunena.
A good man out of the good treasure of his heart bring forth good things.
Mtu mwema katika hazina yake njema ndani ya moyo wake hutoa yale ambayo ni mambo mazuri,
And an evil man out of the evil treasure bring forth evil things.
na mtu mbaya kwa hazina ya mambo mabaya katika moyo wake huyatoa hayo mabaya.
Amen.
Amen.
And so today I would like to speak about a tree,
Na basi siku ya leo tungependa kunena kuhusu mti,
because we are likened
kwa sababu sisi tumefananishwa na mti.
to a tree. Tell your neighbor you have been likened.
Ambia jirani yako umefananishwa.
You have been likened to a tree.
Umefananishwa na mti.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And I believe that you have seen a tree.
Na naamini ya kwamba kila mmoja wetu amewahi kuona mti.
And when a tree is, its leaves are green,
Na wakati tunapoona yale majani ya ule mti ya kwamba yamekuwa kijani kibichi,
and that tree bears its fruit in the right season,
na huo mti unapozaa matunda yake kwa majira ambayo ni sawa,
you need to know that around that tree there is streams of water.
inakupasa ujue ya kwamba katika ule mti kuna chemichemi ya maji ambayo imeizunguka.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
It gets nutrients
Inapata vile virutubishi
from the fertile ground.
kwa ule mchanga ambao umejaa rutuba.
It gets water from the streams around it.
Inapata maji kutokana na vile vijito ambavyo vimeuzunguka.
And it brings fruit in its season.
Na basi inatoa matunda yake kwa majira na wakati ambao ni wasawa.
And its leaves does not wither.
Na hayo matawi yake huwa hayanyauki.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are being likened to a tree.
Sisi basi tumefananishwa na mti.
And because we are a tree,
Na kwa sababu sisi ni huo mti,
our source is in God.
basi kile chanzo chetu kiko na Mungu mwenyewe.
We get all the nutrients that we need from God.
Basi tunapata virutubishi vyote tunavyohitaji kutoka kwake Mungu.
And that is why we live a life
Na basi ndiposa tunaishi maisha
that is full of God's glory.
ambao yamejazwa na utukufu wake Mungu, kwa sababu mizizi yetu
Because our roots are deep rooted in God.
imeingia sana ndani yake Mungu.
Our roots are deep rooted in His word.
Mizizi yetu zimeingia sana katika neno lake.
And when it comes to the heat,
Na basi inapokuja katika ule wakati wa kiangazi,
our branches does not dry up,
basi zile tawi zetu hazinyauki,
but our branches continues to be green,
lakini yale matawi yetu yanazidi kuwa ya kijani kibichi.
and we bear the fruits
Na basi tunazaa matunda katika majira ambayo ni ya sawa.
in the right season. Can I hear amen?
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so when Jesus was speaking in this book of Matthew and in the book of Luke,
Na basi Yesu alipokuwa akinena katika kitabu cha Luka na hiki cha Mathayo,
he was speaking about the condition of the heart.
basi alikuwa ananena na ile hali ambayo ni hali ya moyo.
He was reflecting the inner character that reflects the outer character.
Ilikuwa inanena kudhihirisha yule mtu wa ndani ikidhihirishwa katika mtu wa nje.
Good character or bad character flows from the heart.
Basi yale maadili mazuri ama maadili mabaya yanatokana na chemichemi ya ndani ya moyo wako.
And so it is the heart that reveals the kind of a man is.
Basi na hiyo inadhihirisha aina ama mfano wa mtu wewe ambaye uliye.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
When you want to know a person well,
Wakati unapotaka kumtambua na kumfahamu mtu vyema,
you must now begin to look at that which flows from him.
basi unapaswa kutizama kile ambacho kinatiririka kutoka ndani yake.
Because that which that flows from him or her reflects the condition of the man.
Kwa sababu kile ambacho kinatiririka kutoka ndani ya mtu mume ama mke kinadhihirisha yule mtu jinsi alivyo.
It reflects the condition of the heart.
Inadhihirisha basi ile hali ya moyo wa huyo mtu.
And that is why the Bible says that Jesus spoke and he said in the book of Matthew chapter 7 and verses 16
Na basi ndipo Yesu akasema kupitia kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 16
that by their fruit you will recognize them.
ya kwamba kutokana na matunda yao utawajua.
False prophets
Wale ambao ni manabii wa uongo
and true followers are recognized by their fruit.
na wale ambao na matunda yao.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says in the book of Proverbs chapter 4 and verses 23
Basi Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 4:23
that above all else,
ya kwamba zaidi ya mambo mengine yote
guard your heart.
linda moyo wako.
Amen.
Amen.
Above all else.
Yaani zaidi ya mambo yote,
Yes, we have many things that we can guard.
ya kwamba kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukalinda.
You can guard your feet.
Unaweza ukalinda hata na miguu yako.
You can guard your hands.
Unaweza ukalinda hata na afya yako.
You can guard your head.
Unaweza ukalinda hata kichwa chako.
But the Bible says that above all else,
Lakini Biblia inasema zaidi ya mambo mengine yote,
guard your heart.
linda moyo wako,
For everything you do flows from it.
kwa sababu kila chote unachokifanya kutokana na moyo wako.
Everything
Kwa hivyo kila kitu ambacho unachokifanya
flows out from the heart.
kinatiririka kutoka kilindi cha moyo wako.
So be mindful of anything.
Basi ukuwe mwaminifu kwa kila kitu.
So be mindful of anything you treasure in your heart.
Basi kuwa makini kwa kitu chochote ambacho unakionea dhamana ndani ya moyo wako,
Because in the heart is where evil is hidden.
kwa sababu ndani ya moyo hapo ndipo ubaya wote unapojificha.
It is where good things are hid.
Pia ni mambo mazuri yanafichwa katika kilindi cha moyo wako.
So you need to be mindful.
Kwa hivyo Unapaswa kuwa mwangalifu
of anything you treasure in your heart.
kwa kile ambacho unakiekea dhamana ndani ya moyo wako.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Never, never allow
Siku zote usije ukakubali kitu chochote kuingia katika kilindi cha moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako,
anything to enter into your heart. Because in your heart, it's where there is a flow of life.
kwa sababu ndani ya moyo wako ndiko kuna ile chemichemi ya uzima.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why we got saved.
Na ndiposa hiyo tulipata kuokolewa.
God, that's why when we got saved,
Na ndiposa wakati tulipookolewa,
God did not deal first with the many organs we have.
Mungu hakujalishwa sana na viungo vingi tulivyokuwa navyo.
He did not ask for a gold or a silver.
Hakutaka ile fedha ama dhahabu na ule utajiri ambao tulikuwa nao.
The wealth that we had. No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
That is why the Bible says that silver and gold could not redeem us.
Na ndiposa maandiko yanasema fedha na dhahabu hazingeweza kutukomboa sisi.
But only the blood of Jesus, the blood of the Lamb.
Lakini ni damu pekee ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo.
And so Jesus, when he saved us,
Na basi Yesu wakati alitukuokoa
he did not deal with other organs,
hakuhusika na vile viungo vingine vyote,
but he asked for the heart.
lakini aliulizia tu ile mioyo yetu.
He dealt with one organ, and this organ is the heart.
Alihusika na kiungo kimoja ambacho ni moyo ama ni moyo wa mwanadamu.
And so when we said we have surrendered our lives to Christ,
Na basi tuliposema tumeachia maisha yetu katika mikono yake Kristo,
we surrendered our heart to the Lord.
tulipeana mioyo yetu kwake Bwana.
And God got hold of the heart.
Na basi Bwana akawa kushika ile mioyo yetu.
When God got hold of the heart, he got the whole life.
Wakati Mungu alikupata kushika mioyo yetu, basi alihusika na maisha yetu yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And if there was an evil spirit
Na kama kulikuwa na roho yote mbaya
that made its dwelling in us,
ambayo ilikuwa imekaa ndani yetu, ilikuwa inapaswa iondoke.
it had to vacate. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And God had to treasure his spirit in us to dwell in us.
Na basi Bwana akawa kuidhaminia ile roho yake kudumu ndani ya mioyo yetu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And that is why we have a clean heart.
Na ndiposa sisi tunaye mioyo misafi.
We have the right spirit within us.
Na basi tuko na ile nia ya sawa ndani yetu.
Clean heart that pursues righteousness.
Mioyo ambayo inafuatilia haki yake Mungu.
And right spirit that helps us to discern the season and the times.
Na zile nia njema ambazo zinatusaidia kupambanua majira na nyakati.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We have the right spirit.
Basi tuna ile nia ambayo ni safi.
We have the clean heart.
Tuko na moyo ambao ni moyo msafi.
The heart that pursues righteousness.
Moyo ambao unafuatilia ile haki yake Mungu.
Hallelujah. And that is why David prayed unto the Lord and he said
Hallelujah. Na ndiposa Daudi alimwomba Mungu akasema
that create in me the right spirit within me.
Basi Daudi aliomba ombi akasema, niumbie moyo safi.
Amen.
Amen.
Create in me a clean heart within me.
Basi niumbie moyo safi ndani yangu.
Because it's all about the clean heart
Ni kwa sababu inahusu tu moyo ambao ni moyo msafi ambao utaweza kumuona Mungu.
that will see God. Without a clean heart, you cannot see God.
Bila moyo msafi hauwezi ukamuona Mungu.
And so you need a clean heart in your life.
Na kwa hiyo unahitaji moyo safi katika maisha yako.
Can I hear amen? Praise the name of the Lord.
Amen.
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 In the book of Matthew, chapter 12 and verses 43 to 45.
Katika kitabu cha Mathayo 12:43-45.
And in the book of Luke, chapter 11, chapter 24 and verses 26 to verses 26.
Kuanzia kitabu cha Mariko 11:24 mpaka 26.
Seeing that we have been saved,
Akuona ya kwamba tumekwisha kuokolewa.
it is very, very, very dangerous
Hii ni ya hatari, ni ya hatari kubwa sana
to them that backslide.
kwa wale wote wanaorudi nyuma.
Because an evil spirit that was cast out is wandering through desert.
Kwa sababu ule pepo mchafu aliyetolewa ndani yako huwa anatembea katika nyika.
That evil spirit is wandering
Yule roho mchafu anarandaranda ama anatembea tembea katika nyika ama katika jangwa, mahali ambapo hapana maji,
through the wilderness where there is no water, failing to find rest.
ikijaribu kutafuta mahali pa kupumzika.
The evil spirit decide to go back to a person it originally possessed.
Basi hiyo pepo chafu wakati imekosa mahali pa kupumzika, inarudi mahali ambapo ilikuwa imetolewa.
And when it returns, it finds a person's life or that house
Na wakati inaporejea, inakuta lile nyumba
vacant and swept clean
ikiwa imesafishwa na imefagiliwa ikiwa safi
and put in order.
na imewekwa ikiwa sawa.
And because the person's heart was left empty without being filled with the presence of God,
Na kwa sababu huyo moyo ulikuwa umeachwa msafi na hauna chochote kilichoingia ndani, na ilikuwa haihusiki sana,
left vulnerable, when that evil spirit comes back
wakati yule pepo mchafu anaporudi,
and find the space unoccupied,
anapata ile nafasi na anapata kumiliki.
the evil spirit goes out and bring back the seven other spirits more wicked than itself.
Basi huyo pepo mchafu huondoka na kutafuta wengine saba ambao ni wachafu zaidi.
They all enter and take up residence,
Basi wanarudi na kuchukua maskani mahali pale.
meaning the person final condition end up the worse than it was at the beginning.
Kumaanisha ya kwamba hali ya huyu mtu inakuwa mbaya zaidi hata kuliko wakati alipokuwa pale mwanzo.
That's why we need to fill our heart with word of God.
Na hapo ndipo inatupasa tujaze mioyo yetu na neno lake Bwana,
Fill with God's presence.
kujawa na uwepo wake Bwana,
So there is no space, there is no gap.
na ili kusije kukawa na mwanya na kusije kukawa na nafasi.
And so make sure that your heart is fully occupied by the word of God.
Basi hakikisha moyo wako umejawa na neno lake Mungu.
Make sure that your heart is fully occupied by God's presence.
Basi hakikisha moyo wako umejazwa na uwepo wake Mungu.
Make sure that your heart is full occupied by the power of God.
Hakikisha ya kwamba moyo wako umejazwa na nguvu zake Mungu.
Make sure that there is no gap, there is no space.
Hakikisha ya kwamba hakuna nafasi wala hakuna mwanya.
And that is why there is a great danger for them who backslide.
Na ndiposa kuna hatari kubwa kwa wale wote wanaorudi nyuma.
Because when the evil spirit that was casted out, when it comes and find that the heart is empty,
Wakati yule pepo mchafu alipokuwa ameondolewa na akirudi akipata ya kwamba kuna nafasi ambayo haijachukuliwa bado, inarudi pale nyikani, inarudi pale katika jangwa, mahali ambapo hakuna maji,
it goes back to the wilderness. It goes back to the desert where there is no water, and comes with other seven demons.
na inakuja na mapepo wengine wenye nguvu saba,
And they make it resident in the heart of a man.
na inafanya maskani katika huo moyo wa mwanadamu.
And the life of that man
Na basi maisha ya huyo mtu yanakuwa mabaya zaidi
become worse than when he was not saved.
na kabla hata vile hakuwa ameokolewa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiposa unaona wakati ambapo ukiangalia katika mitandao utaona watu ambao wanachukia watumishi wa Mungu.
Yes.
Utaona watu ambao wanachukia neno lake Mungu. Utaona watu ambao wanachukia kanisa lake Mungu. Ni kwa sababu hawa watu kuna wakati ambapo walikuwa wameokoka. Lakini wakati ambapo walirudi nyuma, mapepo wakaingia wakiwa zaidi ya saba katika maisha yao. Na ndiposa unaona wakiwa na ubaya mwingi sana. Huh? Praise the name of the Lord.
Amen.
That is why I'm trying, najaribu kuambia ya kuwa ambaye anayerudi nyuma kuna hatari kubwa katika maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord. And so we need
Amen. Kwa hivyo inahitajika,
to make a concrete decision.
inatupasa tukafanye ule uamuzi ambao ni wa madhubuti
Yeah, to live for Christ.
ili tukamwishie Kristo.
No matter what we go through,
Haijalishi kile ambacho tunachokipitia,
we make A concrete, a hard decision
Tunafanya ule uamuzi ambao ni uamuzi mgumu zaidi,
to live for Christ
na ili tukaishi kwa ajili ya Kristo
and make sure that our hearts
na kuhakikisha ya kwamba mioyo yetu
are filled with God's word.
imejawa na neno lake Mungu,
Our hearts are filled with the presence of God
ya kwamba mioyo yetu imejawa na uwepo wake Mungu,
so that there will be no gap.
na ili ya kwamba kusije kukawa na mwanya.
When you see some brothers and sisters sinning here and there,
Wakati unapoona ndugu na wadada wakitenda dhambi hapa na pale,
it is because they have left a small gap
ni kwa sababu wameacha nafasi ama mwanya kidogo,
and the enemy has taken the advantage,
na basi adui akachukulia nafasi hiyo kuwaongoza katika dhambi.
leading them to sin. We have not received the grace of God to continue sinning.
Hatukupata neema yake Mungu na ili tuendelee kutenda dhambi.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
But we have received the grace of God
Lakini tumepokea neema yake Mungu
to say yes to the righteousness and to say no to the unrighteousness.
kusema ndio kwa kile ambacho ni haki na kusema hapana kwa kile ambacho sio haki.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
We need to fill our hearts.
Basi inatupasa tujaze mioyo yetu.
Read the word of God for yourself.
Jisomee neno la Mungu wewe mwenyewe.
Do not wait until I stand here and preach to you.
Usingoje mpaka mchungaji asimame na ili akuhubirie.
Read for yourself the word of God.
Jisomee wewe mwenyewe neno lake Mungu.
Have roots in God.
Kuwa na mizizi ndani yake Mungu.
Have roots in the word of God.
Kuwa na mizizi ndani ya neno lake Mungu.
Because your source
Kwa sababu ile chemichemi ama chanzo chako iko katika neno lake Mungu.
is in God's word. Your source is in God himself.
Kile chanzo chako iko katika Mungu yeye mwenyewe.
And I hear amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why David spoke and he said
Na ndiposa Daudi alinena akasema
in the book of Psalms 119 and verses 11
katika Zaburi 119 na mstari wa 11
that your word I have treasured,
ya kwamba neno lako nimelidhamini,
your word I have stored in my heart,
ya kwamba neno lako nimeliweka ndani ya moyo wangu
so that I may not sin against you.
ili nisije nikakutenda dhambi.
Sometimes we sin because there is an occupied space.
Mara nyingine tunatenda dhambi kwa sababu kuna nafasi ambayo haijachukuliwa bado.
There is a gap left in our heart.
Kuna mwanya ambao umeachwa ndani ya mioyo yetu.
We need to treasure the word of God in our hearts
Inatupasa basi tuthamini neno la Mungu ndani ya mioyo yetu,
to make sure that our hearts are fully loaded with God's word,
kuhakikisha ya kwamba mioyo yetu imejazwa na neno lake Mungu,
and so that we may not sin against him.
na ili tusije tukatenda dhambi kinyume na yeye.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati mwingine nashangaa because we have heard
Kwa sababu tumesikia
that in the time of the priests of God Eli,
ya kwamba katika zile nyakati za kuhani Eli,
the word of God was rare.
neno la Bwana lilikuwa adimu na lilikuwa la dhamani.
It was precious. You could not hear the word being preached.
Haungelisikia neno likihubiriwa.
You could not see the Bible in those days.
Hungeweza kuona Biblia katika nyakati hizo.
So it was rare to hear the voice of God.
Kwa hivyo ilikuwa ni adimu sana kusikia hilo neno la Mungu.
So it amazes me even today when the word of God is everywhere,
Kwa hivyo inanifurahisha ya kwamba ninapoona siku za leo neno la Bwana limejaa kila mahali,
still people are blinded.
bado watu wamepofushwa
Still people are going through dark or dark places.
na bado watu wanazidi kuendea mahali ambapo pamejaa giza.
And the light of God have shone
Na basi na ile nuru ya Mungu ikiwa tayari imekwisha kuangazia katika ulimwengu.
into the world. The word of God is everywhere.
Neno la Mungu liko kila mahali,
It's being preached everywhere.
likiwa linahubiriwa kila mahali.
So brethren, we need to fill our hearts
Kwa hivyo wapendwa, ni lazima tujaze mioyo yetu na neno lake Mungu.
with God's word. When Jesus was speaking about the tree,
Wakati Yesu alikuwa ananena kuhusu mti,
when he was speaking about the tree and its fruit,
Wakati Yesu alikuwa ananena kuhusu mti na matunda yake,
when he was speaking that out of the abundance of the heart the mouth speaks,
wakati alipokuwa akisema kile kiujazacho moyo ndicho kinywa hunena,
when he was speaking that good heart cannot produce bad things,
alikuwa akinena akisema kwamba moyo mzuri hauwezi ukatoa mambo mabaya,
and bad heart cannot produce good things.
na moyo mbaya hauwezi ukatoa mambo ambayo ni mazuri.
He was speaking about the condition of the heart.
Alikuwa ananena kuhusu hali ya moyo.
And I believe as I preach this message
Na naamini ya kwamba ninapohubiri hili neno
that our lives are going to be changed. Our hearts are going to be changed from today henceforth.
ya kwamba maisha yetu na mioyo yetu itaenda kubadilika kuanzia leo kuendelea, na kila sasa na kuendelea,
And every now and then, we shall be attentive,
tutakuwa watu makini
hearkening unto the voice of God.
wa kusikia sauti yake Bwana.
We shall be attentive, hearing what God says in His word.
Tutakuwa makini kusikia kile ambacho Mungu ananena na kwa kupitia neno lake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to be a blessed man,
Ikiwa ungependa kuwa mtu ambaye amebarikiwa,
do not walk
usije ukatembea
in the castle of the ungodly,
katika mashauri ya wasio haki,
nor stand in the ways of sinners,
na basi usisimame katika njia ya wenye dhambi,
nor sit in the seat of mockers or scornful.
na basi usiketi katika vikao vya wale ambao ni watu wa kukejeli.
But let your delight be in the law of the Lord.
Lakini wacha moyo wako ukaweze kuwa katika sheria yake Bwana, na katika ile sheria yake Bwana ni katika neno lake Bwana.
And in the law of the Lord, meaning in the word of God, just meditate it day and night.
Basi wewe litafakari hilo neno mchana na usiku,
You shall be a blessed man.
utakuwa mtu ambaye amebarikiwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Blessed man
Yule mtu ambaye amebarikiwa
is the man who trusts in the Lord
ni mtu ambaye ameweka matumaini yake kwake Mungu,
and whose hope is the Lord.
na basi matumaini yake ni Mungu tu peke yake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
A time has come for us to continue putting our trust in God.
Na wakati umefika kwa sisi kuendelea kuweka matumaini yetu kwake Mungu.
He is our hope.
Yeye ni tumaini letu.
He is our trust.
Yeye ni tumaini letu.
When people are crying because of the economy of the nation,
Kwa sababu watu wanapolia kulingana na uchumi wa taifa,
because we put our trust in Christ,
kwa maana tumeweka matumaini yetu kwake Kristo,
He will be our source.
yeye atakuwa chanzo chetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakati watu wamekauka, wamekaushwa na economy ya nchi, tutakaa tukiwa watu ambao wanaonawiri kwa sababu tunamtumainia Bwana.
Amen. Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Others trusted in chariot and in horses.
Wengine waliyatumainia yale magari na farasi,
But we who have been called by his name,
lakini kwa sisi ambao tumeitwa kwa jina lake, jina la Jehova,
the name of Jehovah, we are going to keep on putting our trust in him
tutaendelea kuweka matumaini yetu ndani yake, kwa sababu yeye ndiye chanzo chetu.
because he is our source. Just open up your mouth and say that, Lord, you are my source.
Lord, you are my source.
I will not lack anything
I will not lack anything
because you are going to supply
because you are going to supply all your riches according to your glory.
all your riches according to your glory. Praise the name of the Lord. I would like us to stand and go before God
Amen. Ningependa tukasimame na kwenda mbele zake Mungu
and tell God from today,
na kumwambia Bwana kuanzia siku ya leo,
yes, the word of God is everywhere.
ndiyo ya kwamba neno la Mungu liko kila mahali.
I will not wait until the preacher preaches the gospel.
Sitangoja mpaka yule ambaye ni mhubiri ahubiri neno.
I will not wait until the teacher of the word comes to teach the word.
Sitangoja mpaka yule ambaye ni mwalimu wa neno akuja kufunza neno.
But I will read the Bible. I will read the word of God for myself.
Lakini nitasoma Biblia, nitasoma neno la Mungu kwa niaba yangu mwenyewe,
And so that I may be deep-rooted.
na ili nikapate kupata mizizi.
People who are deep-rooted,
Watu ambao wameweka mizizi, wakati dhoruba inapokuja,
when storms comes, when harsh wind comes,
wakati ule upepo mkali unapokuja,
they'll be left Standing.
Wataachwa wakiwa wamesimama.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
They'll be left strong
Wataachwa wakiwa na nguvu,
because the word of God, God himself, he is their source.
kwa sababu neno la Mungu na Mungu mwenyewe ndiyo chanzo chao.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Just go before God
Wewe enda tu mbele za Bwana na umwambie Bwana kuanzia siku ya leo, na ufanye nadhiri mbele zake Bwana
and tell God from today. Just make vow before God that every day I'm going to read a scripture
ya kwamba kila siku nitaenda kusoma andiko
from Monday to Saturday.
kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi.
I will read a scripture. I will read the word of God.
Nitasoma maandiko, nitasoma neno la Mungu
And I'll hide that word in my heart.
na nitalificha hilo neno ndani ya kilindi cha moyo wangu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Go before God and begin to pray.
Enda mbele zake Mungu na uanze kuomba.
Hallelujah. Father, we give you praise because of your word today.
Bwana, tunakupa sifa kwa sababu wewe ni Mungu.
We worship you, Lord. We glorify your holy name, oh God.
Tunakuabudu e Bwana, tunakutukuza wewe.
I pray that you may help each and every one of us to treasure the word of God in their hearts. Help me, Father, to treasure the word of God in my heart, and so that I may not sin against you. Help me, Father, to fill my heart with thy word, so that there may be no space, there may be no gap, so that the enemy may not take advantage of my heart. I may live strong. I may declare and decree the victory of the Lord because of the word being fully manifested in my life. In the name of Jesus. Father, we thank you. Father, we bless you because today you are going to help each and every one of us, oh God. We shall not be lazy in reading the word of God. We shall read the word of God, and I believe that the Spirit of God will give us a revelation, will give us revelation, dreams, and visions as we read the word of God in the name of Jesus Christ. Father, I thank you. I bless you. I glorify your holy name. Tusaidie Bwana, na ili wakati wote Bwana tukasome neno lako, tuka meditate it day and night, tukawaze na kuwazua usiku na mchana, neno lako likapate kuwa msaada kwetu katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante, asante Yesu. Ni kupitia kwa neno lako ambapo tutagundua majira ambayo tunayoyaishi. Ni katika neno lako ambapo tutagundua ama tutajua wakati ule ambapo unakuja kutubariki. Ni kupitia kwa neno lako Bwana ambapo tutajua kile ambacho Bwana unataka tukifanye katika haya maisha, katika hii huduma, katika jina kuu la Yesu Kristo. Hallelujah, we bless you. We glorify your holy name because Lord, unatenda jambo jipya, unatenda jambo jipya, unabadilisha maisha yetu, unabadilisha mawazo yetu, unabadilisha mioyo yetu na roho zetu kutoka siku ya leo katika jina kuu la Yesu Kristo. Oh Lord, we bless you. We glorify your holy name in Jesus' mighty name. Hallelujah.
Amen.
I would like us to lift our hands to the Lord.
Ningependa tuinue mikono yetu mbele zake Bwana,
And I would like to pray together with you.
na ningependa tuombe pamoja nasi.
As I pray this prayer, tell God to help you.
Wakati ninapoomba ombi hili, mwambie Bwana akusaidie,
Because many a times you are busy with the worldly things.
kwa sababu mara ni si moja umekuwa na mambo mengi.
Just remember that the Bible says
Wewe kumbuka Biblia inasema
that heaven and earth would pass away,
ya kwamba mbingu na dunia zitapita,
but the word of God
lakini neno lake Mungu litasimama milele.
will stand forever. May the Lord help you
Na basi Bwana akusaidie
to study his word.
ukapate kulisoma neno lake,
And not only to study,
na sio tu kulisoma neno lake,
but also to treasure that word in your heart.
Na pia kulifanya la dhamana ndani ya moyo wako.
Your heart be fully occupied
Neno lako likapate kuwa la kujazwa kabisa,
without no space, no gap left,
kusiwe na nafasi wala mwanya ambao unabakia,
so that you may not sin against God.
na ili usije ukamtenda Mungu dhambi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru.
I bless you because of these hands that are being lifted unto you.
Nakushukuru kwa sababu ya hii mikono inayoinuliwa.
It is a sign of surrendering our heart to you.
Na hii ni ishara ya kuachia mioyo yetu kwako, e Bwana.
You have seen the condition of our hearts.
Umeiona hali ya mioyo yetu, na ndivyo Bwana ninavyoomba,
And so, Lord, I pray that when the right season is nigh,
na wakati ule ambao ni wasaa unapowadia,
help us to bear fruits,
tusaidie e Bwana tukazae matunda, matunda ambayo yatakayodumu, kwa jina la Yesu Kristo.
fruit that will last. In the name of Jesus. Out of the good treasure,
Katika ile hazina ambayo ni nzuri,
let good things come forth.
wacha yale mambo ambayo ni mazuri yakapate kujitokeza,
Because the Bible says, out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
kwa sababu maandiko yanasema kile kinachojaza moyo ndicho kinywa kitakachonena.
Fill the abundance of the heart with good things,
Basi ujaze ule moyo na vitu ambayo ni vizuri,
so that when we speak, we speak good things.
na ili tunaponena tukanene mambo ambayo ni mazuri, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Wherever we go, wherever we go,
Kila mahali tunapoenenda
we shall be recognized by the fruit that we bear.
tutakuwa wa kutambulika kwa yale matunda ambayo tutakayozalisha.
If they are good, we shall be recognized as good people.
Ikiwa ni mazuri, tutakuwa wa kutambulika kama watu wazuri.
May the Lord help us so that our characters and our behaviors
Na basi Bwana tusaidie, na ili tabia zetu zikapate kunena kwa watu,
may speak to people and they may see the glory of God.
na ili wakapate kuona utukufu wa Mungu, wakapate wokovu
They may receive salvation because of the flow of our hearts.
kwa sababu ya ule mtiririko wa mioyo yetu, kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. From today, let our heart begin to flow rivers of the living waters.
Basi na kuanzia siku ya leo, acha mioyo yetu ikatiririke mito ambayo ni ya uzima.
Let the streams of the living water begin to flow
Wacha vijito ambavyo ni vya maji yaliyo na uhai vikazidi na kutiririka kwa jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus. Father, we thank you and also we bless you because you have done it in our lives.
Baba, tunakushukuru na pia tunakubariki kwa sababu umeifanya katika maisha yetu.
In the name of Jesus, we do pray and believe.
Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tukaamini.
Amen.
Amen.
We can say amen. We can clap our hands to Jesus.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen and amen.
Amen.